إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون.
Hakika Allah ndiye mpasuaji punje na kokwa. Anatoa kilichoko hai kutoka katika kilichokufa na ni mwenye kutoa kilichokufa kutoka katika kilichoko hai. Huyo kwenu ndiye Allah mwenye haki ya kuabudiwa. Basi vipi mnapotoshwa?
فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Allah ni mpasuaji wa mapambazuko ya asubuhi na ameufanya usiku mapumziko na utulivu, na amefanya jua na mwezi kwenda kwa hesabu. Huo ndio mpangilio wa Allah mwenye nguvu nyingi, mjuzi sana.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Na yeye Allah ndiye aliyekuwekeni nyota ilizokuongozeni katika giza la bara na baharini. Hakika tumezifafanua aya hizi kwa watu wanaojua, wenye elimu.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Na yeye Allah ndiye aliyekuumbeni kwa mara ya kwanza kutoka katika nafsi moja. Basi pako mahali pa kutulizana kwa ajili yenu katika matumbo ya mama zenu, na pako mahali pa hifadhi makaburini. Hakika tumezifafanua aya hizi kwa watu wanaofahamu.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا.
Na yeye ndiye aliyeteremsha maji mvua kutoka mawinguni. Basi kwa maji hayo tukatoa tukaotesha mimea ya kila kitu aina. Tumetoa humo mimea ya kijani.
فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية.
Tumetoa humo mimea ya kijani, ambapo tunatoa kutokana na hiyo mimea ya kijani punje zilizopandana. Na katika mitende katika makole yake yapo yaliyoinama.
ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه.
Na katika mitende katika makole yake yapo yaliyoinama, na bustani za mizabibu na mizaituni na makomamanga yaliyofanana na yasiyofanana. Angalieni matunda yake yanapozaa na yanapoiva.
إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Hakika katika hayo kuna alama, mazingatio kwa wanaoamini.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
Na wamewafanya majini kuwa ni washirika wa Allah, na ilhali yeye ndiye amewaumba. Na bila ya elimu yoyote wamemzushia yeye uongo kuwa ana watoto wanaume na watoto wanawake. Utakatifu ni wake na ameepukana na yote wanayomhusisha nayo.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Allah ni muumbaji wa mbingu na ardhi, iweje awe na mwana na ilhali hakuwa na mke? Na ameumba kila kitu, naye ni mjuzi wa kila kitu.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Huyo ndiye Allah, Mola wenu mlezi. Hakuna mwenye haki ya kuabudiwa ila yeye tu, muumba wa kila kitu. Basi muabuduni. Na yeye ni msimamizi mzuri sana wa kila kitu.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Macho hayamuoni hapa duniani, na yeye anayaona macho, na yeye ni mpole sana, mwenye habari za kila kitu.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Hakika zimekujieni hoja zifunguazo macho kutoka kwa Mola wenu mlezi. Basi atakayeziona ni kwa faida yake, na atakayejifanya kipofu basi ni hasara yake. Na mimi si mlinzi wenu, sikuamrishwa kuwa mlinzi wenu.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Na kama hivyo tunazibainisha aya ili waseme umesoma kwa mtu fulani, na ili tuzibainishe kwa watu wanaojua wenye elimu.
اتبع ما أوحي إليك من ربك لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Fuata yale yote ulioletewa wahi kutoka kwa Mola wako. Hakuna mwenye haki ya kuabudiwa isipokuwa yeye tu, na wapuuze washirikina.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل.
Na lau kama Allah angetaka wasingeshirikisha, na hatukukufanya mlinzi wao, na wewe sio msimamizi wao.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم.
Na msiwatukane wale wanaoomba wanaoabudu vitu vingine badala ya Allah, ikawa sababu ya wao kumtukana Allah bila elimu yoyote kwa ufidhuli.
كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Kama hivyo tumefanyia kila watu waone mazuri matendo yao, kisha ni kwa Mola wao tu marejeo yao, na atawaambia yote waliokuwa wakiyatenda.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Na wameapa kwa Allah kwa imani yao yote kwamba kwa yakini kabisa endapo itawajia aya yoyote muujiza wataiamini. Waambie hakika aya zote zipo kwa Allah. Na ni kipi kitakachokutambulisheni kuwa zitakapokuja hizo aya hawataamini?
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
Na tunazigeuza nyoyo zao na macho yao kama vile ambavyo hawakumwamini mtume mara ya kwanza, na tutawaacha wakitangatanga katika uovu wao.